Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, bado tuko katika kipindi chetu Dakika za Ramadhan. Leo hii tukiwa tutaishi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Ibn Mas'ud, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema, wal hadith akhrajahu al-Bukhari, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru dhalik, hakika ya pepo iko karibu na mmoja wenu sana kuliko hata yale fujo ambayo kwamba yanatoa viatu vyake wakati anapotembea, na hivyo hivyo ndivyo moto ilivyo kwa mmoja wenu. Kwa hivyo ahibat alkiram, tunapata ya kwamba pepo iko karibu yetu, ni sisi tuwe ni wenye kujiandaa na kuingia. Hadithi ahibat alkiram ambayo kwamba tungependa pia tuishi nayo ni hadithi kama ilivyo katika kitabu cha Imam Muslim alayhi rahmatullah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah, ataletwa yule mtu ambaye kwamba alikuwa na neema kubwa sana na alikuwa na raha katika hii dunia katika watu wa motoni yawm al-qiyama, siku ya Kiyama. Kisha afanywa nini? Fayusbaghu fi an-nari sabgha thumma yuqalu lahu, kisha aambiwe, ya ibna Adam hal ra'aita khairan qat, hal marra bika na'imun qat. Aletwa yule mtu ahibat alkiram, kisha atumbukizwa katika moto wa Jahannam mara moja, kisha atolewe. Baadaye aulizwa, je, ushawaiona khairi yoyote katika duniani? Je, ushawaipitikiwa na neema yoyote duniani? Fayaqulu la wallah, asema la ya rabbal alamin. Kisha Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wayuta bi ashaddi nnasi bu'san fi dunya min ahli aljanna fayusbaghu fi aljannati sabgha fayuqalu lah ya ibna adam hal ra'aita bu'san qat, hal marra bika shiddatan qat. Ewe binadamu, aletwa yule mtu ambaye kwamba ni mtu wa peponi katika watu ambao kwamba walikuwa na neema katika walikuwa wanapata dhiki duniani, aletwa siku ya Kiyama aingizwe peponi mara moja, atolewe. Kisha aulizwe ahibat alkiram, je, ushawaiona shida katika duniani? Je, ushawaipitikiwa na dhiki yoyote duniani? Kisha ahibat alkiram fayaqulu la wallah la ya rabbal alamin, wallahi ma marra bi bu'san qat wala raaitu shiddatan qat, ewe Allah, sijawaiona shida yoyote wala dhiki yoyote katika duniani. Lipi ahibat alkiram hawa watu wote wawili wasema haya maneno kwa ajili ya ahibat alkiram? Kile utakachokipata peponi katika raha na neema za pepo hata hayalingamani yaliyopo hapa duniani. Kwa ajili ya ahibat alkiram, yaliyopo hapa duniani ni kidogo na yaliyopo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Ma indakum yanfadh wa ma inda Allahi baq, yale ambayo kwamba tuko nayo sisi yataenda na yatakuwa si yenye kubaki, lakini yaliyopo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min aljanna wa naimuha wa raihanuha yatakuwa ni yenye kubaki na kudumu, na sisi tukiwa ni wenye kula neema yake na kufurahi ndani yake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan atujalie katika wale watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kuingizwa pepo yake na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.